Ya sanaa. Tumekutana na dada Linda ambaye atatuelezea ni nini wamekiandaa katika siku ya leo na mengine mengi kutoka kwake tutayasikia. Karibu mwalimu wa
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa siku ya leo tumeandaa aina tofauti tofauti za sanaa na mifano yake. Aina ya kwanza tulioandaa ya sanaa ni utarizi. Utarizi tumeandaa mifano ya utarizi kama hichi kitambaa hapa ninapoonyesha. Hii ni mojawapo ya aina ya sanaa ambayo ni utarizi. Tumeweza kutarizi katika kitambaa kama hivi unavyoona. Pia unaweza ukatarizi hata kwenye shati lako la kutokea au nguo yako yoyote. Pia aina nyingine ni ufinyanzi, ambapo ni aina mojawapo aina za sanaa. Unaweza ukafinyanga chungu, kikombe, sahani. Pia aina nyingine ni muziki. Tumeweza kutengeneza mojawapo ya ala za muziki ikiwemo ni gitaa hapa. Kama unavyoona ni mojawapo ya ala za muziki. Pia nyingine ni kuna ususi. Ususi tumeweza kusuka kikapu. Kuna kikapu hapa tumeweza kukisuka. Umeona kinapendeza kwa kweli kama unavyoona. Pia aina nyingine ni uchoraji, tumeweza kuchora bendera ya Tanzania kama unavyoona pale. Kama unavyoona hapa hivi ni mojawapo ya aina za sanaa. Pia nyingine kuna ushonaji, tumeweza kushona baadhi ya vitambaa kama unavyoona hapa. Kuna baadhi ya vitambaa ambavyo tumevishona. Hichi hapa. Hichi hapa. Ehe. Ni mojawapo ya ushonaji, tumeweza kushona vizuri, kwa unaweza ukashona ukaremba nyumbani kwako kwenye makochi na kadhalika. Pia aina nyingine ya mwisho ambayo ni aina nyingine ya sanaa, kuna uchongaji kama tunavyoona hapa. Tumeweza kuchonga stendi, ambapo hii stendi unaweza ukaweka ua lako ukalisimamisha kama hivi ukapamba nyumbani kwako, barazani na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla hivi vyote hapa ni mojawapo aina za sanaa ambazo tumeweza kuziandaa siku ya leo katika uwanja huu wa football. Nashukuruni sana.
Asante sana dada Linda, nashukuru kwa yote ambao
Asante, karibuni tena.